24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Tuanze na taarifa hii kutoka Sikonge bana. Mkuu wa wilaya ya Sikonge Bwana Colonel Magembe yeye amepiga marufuku tabia za vijana na kina mama maarufu kama mashangazi
Mm. Mm.
Shaanza kuingilia kazi za watu.
kutumia pesa za mikopo ya halmashauri vibaya. Wengine wanatumia kama vishawishi vya kuwapata wapenzi wapya.
Ngoja kwa hapo kwa mishangazi.
Shaanza kuingilia ajira za watu hapo.
Ni ajira ushangazi.
Kwa vijana. Baadhi ya vijana.
Kwa hiyo ngoje kwanza, subiri tupate ufafanuzi mzuri. Maanake mshangazi anaenda kuchukua hela ya mkopo, alafu anaenda kutunza.
Ili amshawishi kijana.
Amshawishi kijana kwa sababu sifa
Sasa anapata faida gani?
Mshangazi lazima uwe na hela, sifa ya kwanza hiyo.
yes,
Sasa hela ya kukopa?
Si una hela?
whatever, we pambana uwe na pesa.
Wewe pata pesa njau.
Subiri, ngoja tutofautishe hapa. Niseme kwamba mfano natolea mfano au ni kweli Endu ana pesa au Daudi ana pesa. Zile pesa anaitwa jina ana pesa kwa sababu zile pesa ni za kwake, ana uwezo wa kuzitumia anavyojua yeye.
Kwani za mkopo sio zako?
Umenielewa?
Kwani za mkopo sio zako?
Za mkopo sio za kwako.
Uwezi ukatumia vile unavyotaka.
Hapana,
Hivi unajua
Njau.
hapana.
kuna mabilionea wengi.
Ngoja nikwambie kitu.
Sio, yani sijui mnanielewa hapa eh.
Ndio, Eliza, tunaowaita mabilionea leo wako hapo kwa sababu ya mikopo. Pesa zile wakiwa nazo wakifanya uendeshaji.
Ni sawa.
Tumeigusa pesa lakini hatujamzungumzia shangazi.
Kwanza
Shangazi anasemaje?
tumsikie hapa Colonel Magembe, mkuu wa wilaya ya Sikonge akizungumza. Ilikuwa ni hafla ya kukabidhi pesa hizo za mikopo zaidi ya milioni 460 kwa vikundi 55. Huyo hapa akizungumza.
Na vijana mnakuwa hamrejeshi mikopo kwa sababu wengine mnapokuja kuchukua mikopo kama mlivyochukua leo, badala ya kwenda kufanya kila ambacho mmekopa mkafanya, mnakwenda kugawana na matokeo yake kwenda kuongeza wanawake kwenda kuoa. Sasa hii mikopo sio ya kwenda kuoa na wala sio ya kwenda kuonyesha usharobaro mtaani. Ukaitumie vizuri kama kikundi ambayo itakuji waondoe pale mlipo na kuwafikisha sehemu. Kwa hiyo kama mlikuwa mmewapigia simu akina dada kule kwamba leo tunazipata, sasa ukizipata alafu tukakukuta kwa bahati mbaya na sisi tunakujua tumekupa hapa, nadhani na sisi serikali hatutakuwa tunakufumbia macho, tutashughulika na wewe hata kabla haijafikia siku ya kurejesha mkopo. Lakini sio akina baba tu, siku hizi naambiwa kuna mashangazi. Unasoma soma huko kwamba kuna watu mnajiita mashangazi. Kwa hiyo ninyi kazi yenu ni kwenda kulea vijana, na yawezekana kuna vijana huko wamejiandaa, wanajua mashangazi wamekwenda kuzichukua. Ninaomba fedha hii isiende kutumika kwa namna ambayo wewe unafahamu. Fedha hizi mnapokwenda kuzichukua, la kwanza mkahakikishe mikopo hii inatumika kulingana na malengo yaliyokubalika wakati wa maombi husika. Wamezungumza wenzangu walionitangulia na afisa maendeleo amesema kabla ya kukubaliwa kama kikundi kupata mkopo, kuna andiko mliloandika na andiko lile limeonyesha malengo mnakwenda kufanya nini, zikatumike kama mlivyoomba kulingana na lengo la kikundi mlivyolianzisha.
Vos FM.